Mimi ni Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana katika maeneo ya malezi, familia, mapenzi, mahusiano na maendeleo binafsi. Ninaomba uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe, ni mara yako ya kwanza, mtu amekukaribisha au amekutumia link, basi subscribe kwenye hichi kitufe kilichoandikwa subscribe na kuhakikishia masomo heavy tunayaweka humu ndani. Kila yanapokuwa uploaded utapewa notification na utakuwa unajifunza vitu vitakavyobadilisha maisha yako na fikra zako, mahusiano yako na maisha yako ya ndoa na malezi katika hali ya tofauti sana. Leo naomba nikupe topic ya mahusiano. Nipe topic ya mahusiano. Mambo manne ya kuondoa haraka kwenye ndoa yako. Naomba nikuambie kuna vitu kwenye mahusiano unapoviona katika mahusiano yenu unaweza ukaanza mchakato wa kuviondoa au kuvishughulikia taratibu, kwa sababu ni gradual process, ni mchakato mdogo mdogo endelevu, taratibu. Lakini kuna vitu ukiviona ni vya kuondoa na kuvishughulikia haraka, hakuna muda wa kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu athari yake ni kubwa na inaweza kuharibu mahusiano yako, ukajikuta mahusiano yenu yanapoa, yanaisha, yanakuwa chachu na au mnaachana bila nyie kufahamu, kwa sababu mmeshindwa kujali nini cha kufanya haraka na nini cha kusubiri. Mambo haya manne ukihisi yapo kwenye mahusiano yako au ndoa yako, yaondoe haraka sana. Jambo la kwanza ni pale unapoona kuna kiburi na majivuno. Pale unapoona kuna kiburi na majivuno, hebu jiulize chanzo chake ni nini? Yalikuwepo au hayakuwepo? Na kama yamekuwepo, hayakuwepo, yameanza lini? Nini kimesababisha yakaanza? Hebu jaribuni kuongea. Naomba nikwambie, msiyalee na mkasema ngoja niyavumilie, ngoja tusubiri. Kama umenotice kiburi na majivuno, haraka ondoa kwenye mahusiano yako, ondoa kwenye ndoa yako, kwa sababu athari zake ni mbaya, na bahati mbaya ni za muda mfupi, utaziona na utaona matokeo mabaya katika mahusiano yake. Ukiweza kuondoa majivuno, badilisha, weka upendo, weka unyenyekevu. Na dawa mojawapo itakayokusaidia kuviondoa hivyo vitu kwa haraka, anza kuweka mbegu ya upendo, anza kuweka mbegu ya unyenyekevu, majivuno na kiburi vitaondoka. Jambo la pili au eneo la pili la kuondoa hofu na uoga na kukosa ujasiri. Naomba nikwambie, wengi tunashindwa kuenjoy mapenzi kwa sababu hatuna ujasiri. Imagine kuna kitu unatamani mume wako akufanyie kwenye mahaba, huwezi kumwambia. Kwa nini? Una hofu. Kwa nini? Huna ujasiri. Kuna kitu unatamani mke wako abadilishe, lakini huwezi kumwambia. Kwa nini? Una hofu na huna ujasiri. Huelewi atazungumza nini na kitakukosti kiasi gani. Acha hofu. Kokote kwenye hofu, ondoa haraka kwenye mahusiano yako, kwa sababu naomba nikwambie, hofu na kukosa ujasiri vimewapunguzia watu fursa ya kuenjoy mahaba, ya kuenjoy mapenzi, ya kufurahiana, kwa sababu wametawaliwa na hofu na kukosa ujasiri. Ukigundua tu mpenzi wako ana hofu au anakosa ujasiri, hebu hakikisheni mnaliongelea kwa haraka ili muondoe hicho kitu katika ndoa yenu, kwa sababu kitawakosti kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la tatu, kutojali hisia za mwenzako. Naomba nikwambie, hili limewagharimu sana wanaume wengi, kwa sababu mwanaume kwa asili sio wa hisia sana, na wanawake wetu kwa asili ni watu wa hisia kupindukia. Sasa usipojali hisia zake, if you don't care her emotions, naomba nikwambie anaweza akafanya chochote anytime, anywhere, na hatojali. Sasa mwisho wa siku inatugharimu sisi wanaume hisia zetu, dignity yetu, wadhifa, nyadhifa zetu, nafasi zetu, muonekano wetu, unajua heshima zetu, kwa sababu somewhere somehow hukujali hisia zake, somewhere somehow hukujali anavyo feel, ulijali tu za kwako, ukujali za kwake, mwisho wa siku zikaumia. Na ndio maana wengine amebadilisha tabia ghafla, amebadilika, amekuwa wa ajabu. Naomba nikwambie, ukiona kuna kutokujali hisia, hakikisha unashughulikia haraka, kwa sababu impact yake ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Na jambo la nne na la mwisho, kutokuwa mwelewa. Ukiona kuna ambaye si mwelewa, ukiona kuna ambaye hataki kujifunza, Ukiona kuna ambaye ana closed mindedness, sio mtu wa kujifunza, sio mtu wa kubadilika, sio mtu wa kutaka kuelewa, sio mtu wa understanding, shughulikieni hilo jambo mapema, kwa sababu naomba nikwambie athari zake ni kubwa na za haraka kwenye mahusiano yenu, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko kwenye mahusiano afuata tamani mtu asieleweke. Hamna mtu ambaye yuko kwenye mahusiano anatamani kuzungumza kitu hicho hicho wakati wote, msamaha huo huo wakati wote. Anatamani uwe mwelewa, uwe tayari kujifunza ili ubadilike. Nafahamu wote hatuko perfect, tunafanya makosa, lakini sio makosa hayo hayo muda wote milele na milele. Hapana, itaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Haya mambo manne ukiyagundua yako kwenye mahusiano yako, yaondoe haraka iwezekanavyo, yashughulikie haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwa kuto kufanya hivyo italigharimu penzi lako. Je, umeingia kwenye ndoa? Kama bado, kitabu hichi kinakuhusu. Na kama unahisi umeingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano ya kudumu na kuna vitu unahisi huvielewi, kuna vitu una struggle navyo na hujui unakosea wapi, naomba nikwambie kuna majibu kwenye kitabu hichi, Najiandaa kwa Ndoa. Yamkini uliingia lakini hukujiandaa, basi chukua hichi kitabu ili uweze kujipanga vizuri. Kama wewe ni mzazi, mnunulie binti yako, mnunulie kijana wako. Kuna vitu huwezi kuzungumza naye na hutozungumza naye kwa sababu ya culture au kwa sababu ya ubize wako, kwa sababu mambo mengi. Nimekusaidia, mnunulie kitabu hichi. Kokote ulipo, ukipiga simu zilizoko hapa chini, utaletewa ndani ya masaa 24 kokote ulipo katika kona za nchi hii nzima. Kitabu hichi kitakufikia kwa shilingi 18,000 tu. Najiandaa kwa Ndoa. Bora ujiandae vizuri ukafurahi, na usiache kuto kujiandaa ukaenda kujuta muda mrefu. Naitwa Chris Mauki, Najiandaa kwa Ndoa.